Kipindi hewani ni kipindi cha Uislamu Mtaani, ambapo leo mada mezani tutazungumzia kuhusiana na masala mazima ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutadiskasi na vijana ambao nimekutana nao katika mgahawa huu.
Kufa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala ambalo kidogo hata mimi mwenyewe binafsi limekuwa zito kwa upande wangu hata kulisikia katika masikio yangu. Mara nyingi sana tunakuwa tunasikia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyiwa maulidi, kipindi ambacho sisi tunasoma, kwa sababu mimi ni Mpemba kabisa, tulikuwa tunatolewa na wazazi wetu tunapelekwa kwenda kufanya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna hata siku moja ambayo mimi niliyoshuhudia kwamba leo tunatolewa na wazazi wetu tunapelekwa sehemu labda kwenda kuwa kama vile maulidi vile kushuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa kipindi gani, zaidi ya kusomeshwa tu madrasa.
Kikweli mara zote tunakuwa tukifika kule nyumbani, kisha kuwa tumezaliwa, tunapelekwa madrasa, tunaenda kusoma, tunaenda kuomba dua. Kuna sehemu nakuwa naenda kuomba dua, alafu pia nafanyika maisara, maulidi ya Mtume. Lakini hatujai hata siku moja kusikia kwamba kifo cha Mtume ni lini alifariki au ni lini alipotea au ni lini nafanyika, yani kama kitu tunakuwa tunaenda zetu kuomba au kufanya kitu chochote, haijawahi kutokea.
Kwa swala la kifo cha kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sasa hivi limekuwa swala zito sana kutokana watu maadili hakuna.
Mimi napenda nigusie nukta chache tu. Ukiangalia ulimwengu na mfumo wa kidunia wa watu wenye akili timamu, yalikuwa ni mazoea yao popote anapoondoka mtu aliyekuwa na umuhimu katika jamii yao, watu walikimkumbuka siku aliyozaliwa, siku aliyofariki. Kwa mfano, waungwana wa Kitanzania wanayo siku aliyofariki baba ya taifa, siku aliyozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukiwaangalia watu wa dini nyingine kama Wakristo, wana sikukuu ya Krismasi, wana sikukuu ya Pasaka, wanakumbuka stori nzima, vipi aliishi Yesu Kristo na alifariki wapi na aliuawa vipi. Msiba mkubwa ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo jambo hili watu wengi wamekuwa wakilipoteza, lakini niseme ima ni sisi wenyewe kutokujua ni umuhimu gani aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au pengine tuseme ni mashekhe nao pia wanajaribu kudili sana na siku aliyozaliwa na kusahau siku aliyofariki dunia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki dunia katika mwezi wa mfungo tano ambao kwa Kiarabu unatambulika kama mwezi wa Safar, katika mwezi 28, yani tarehe 28 katika mwaka wa 10 wa Hijiria. Hii ndiyo tarehe ambayo amefariki Bwana Mtume, ambayo inampasa kila Muislamu kuitambua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Funza na shehe wetu amenifunza, na pia na mimi pia nitaenda nitawafunza wenzangu waliokuwa hawajui, waliokuwa hawafahamu, hawajui jambo hili. Nitaenda nitawaambia bana, Mtume Subhanahu wa Ta'ala amekufa siku ya.
Suleiman, vitu ambavyo nimejifunza kupitia ustazi wangu, nimepata kujua kwanza siku ambayo amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwezi amefariki mfungo 5 mwezi 28 mwaka wa 10. Ni kitu ambacho kimenijuza vitu vingi sana kwenye kichwa changu, kwa sababu hapo awali nilikuwa sifahamu. Kama mtoto wa Kiislamu ilikuwa ni msiba mzito sana kutokufahamu kitu ambacho kikubwa katika dunia na ahera. Kwa hiyo nimepata kujifunza, na wito kwa vijana wenzangu, tunapowaona mashehe zetu wapo, inabidi tuwakimbilie ili kuweza kujifunza vitu vizuri. Ni kitu cha aibu sana kumuona mtoto wa Kiislamu hajui mtume wake sallallahu alaihi wasallam amekufa lini, amezaliwa lini. Kwa hiyo ni vitu vizuri kujifunza. Leo mmenipa elimu kubwa ambayo sijawahi kuipata, kwa sababu kitu kidogo pia ni elimu. Kwa hiyo nashukuru kwa kuweza kunifundisha hichi ambacho kikubwa, mimi naita kikubwa kwa sababu mwanzo nilikuwa sikijui.
Asante na kwaheri.